Huku Kenya ikiwa mbioni kudhibiti kikamilifu kuenea kwa virusi vya HIV ifikapo mwaka 2030, suala kuhusu udhamini lingali changamoto. Wadau husika wakiongozwa na Waziri wa Afya humu nchini Dr. Debra Mulongo walihudhuria sherehe maalum ya kuadhimisha siku ya Ukimwi duniani na wamesema kwamba uhaba wa udhamini huenda utaathiri zaidi hali iliyoko kutokana na mabadiliko ya uongozi nchini Marekani, ambayo ni miongoni mwa wadhamini wakuu wa dawa za kudhibiti virusi hivyo. Seth Olale anaarifu.
Kenya iko mbioni kudhibiti kikamilifu kuenea kwa virusi vya HIV na hivyo kumaliza ukimwi ifikapo mwaka 2030. Ni safari ambayo imehusisha waliojiweza na wasiojiweza, wote wakiwania kuangamiza janga hili.
Natamani kujua what your plot is,
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya ukimwi duniani, Wakenya walishiriki hafla mbalimbali ikiwemo mbio za marathon, tamasha ya wasanii, maonyesho maalum ya bidhaa na huduma mbalimbali miongoni mwa mengine. Hata hivyo, uhaba wa udhamini unatishia kuathiri juhudi za kudhibiti kuenea kwa HIV ifikapo mwaka 2030, jambo ambalo huenda likachangiwa zaidi na mabadiliko ya uongozi nchini Marekani, ambayo ni mmoja wa wadhamini wakuu wa dawa za kudhibiti virusi hivyo.
And I'm seeing this as one case that is going to derail our process if we are not careful.
It is time we had honest conversation on self-reliance and charting the path to a sustainable HIV response.
Wito ukitolewa kwa serikali na mashirika husika kutoelegeza kamba katika vita dhidi ya virusi vya ukimwi. Serikali imesema kwamba inahitaji udhamini zaidi ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya ukimwi. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika uwanja wa Nyayo, kaunti ya Nairobi.